Bakari Mohamed maarufu Kocha Edo. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama mpaka sasa hivi na tulokijia tumefanikiwa kukipata. Sababu tumedima mechi nne nzima tulikuwa tunakuja kupata matokeo. Leo Mungu atujalia tumepata matokeo point 3. Kwa hivyo tumeingia katika ushindani wa ligi.
Mwalimu, nadhani tutakuwa na mwendelezo wa kushinda ama leo ni bahati tu kwa vile Taifa Jang'ombe ni timu ambayo haiko vizuri msimu huu?
Kwa soka la jela ni mwendelezo kwa sababu hatuna historia kwa nafasi za chini. Kila siku tunapigana katika nafasi za juu. Kwa hivyo kutokosa matokeo katika hizi mechi tatu za nyuma si kigezo. Kwa hivyo tunaenda tumeshinda leo na mimi ndio kwa mwendelezo wa ushindi sababu ndio style yetu na soka letu liko hivyo.
Timu ya Taifa Jang'ombe haijapata goli la aina yoyote, labda ulipocheza nayo wewe umehisi na udhaifu wa sehemu gani na lipi wakilifanya wanaweza kubadilika?
Mimi nahisi mwalimu wao ataenda kufanyia kazi kwa sababu mpira unaanza nyuma ndio unafika mbele. Kwa hivyo akifika katika maeneo katikati hawezi kutengeneza nafasi. Hilo tamwacha mwalimu wakati timu yake atafanya falsafa zake aweze kupata matokeo.
Ni ipi nafasi ya wanajelajela katika mechi inayofuata?
Jela tunahitaji ushindi katika michezo yote iliyobakia, kwani timu nyingi zinatufahamu na timu nyingi zinakuja kukaza sababu unajua Jela si timu nyepesi katika ligi ya Zanzibar. Kwa hivyo tuna wakati mgumu huo, lakini ndio changamoto za ligi na sisi tunakubali changamoto hizo. Ndio maana kila siku tuko katika mazoezi, tunafundisha, tunaelekeza tuweze kupata matokeo.
Ugumu wa ligi katika uwanja na nje ya uwanja msimu huu unaonaje?
Ligi imekuwa ngumu sana msimu huu, tena zaidi ya misimu yote iliyobakia. Kwani kuna changamoto nyingi, watu wanahangaika hiki na hiki waweze kupata matokeo. Hata timu dhaifu ukiziona kama timu zilizopanda daraja safari hii bado zinaleta ushindani wa ligi. Naamini ligi ngumu sana safari hii, kwa hivyo sisi tutajikaza kutengeneza timu yetu kuweza kupata matokeo.
Nashukuru sana.
Asante, asante.